Amen. How are you? Bwana asifiwe sana. I greet you all in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Yeah, and I'm very excited. Nimefurahia sana kwa kupewa nafasi kama hii ni Mungu. At least kusimama the last day of year 2020. Ni wengi sana wangetamani kuona hii siku, lakini hawakupata kuiona. It is a great privilege and honor for me to have seen this day. It is a great privilege and honor for you to have seen this day. Amen. Na zile changamoto zote za 2020. Hey, we are saying bye to 2020. Ai! Huyu ni Mungu. Halo. Najua kuna wakati mwaka wa 2020 kuna mahali ulikuwa umefika tukashindwa. Ai! Itakuwaje? Itakuwaje na hii mambo yote na msukasuko yote? Lakini as our sister has read the scripture ya kwamba kweli God was with us. And if not that God was with us, I don't know where we would have been. We give God all the glory and honor. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Amen. Amen. Yeah, naomba ukaweze kuketi tafadhali. Baba, ninakushukuru kwa nafasi hii. Naomba Bwana Roho wako awe juu yangu, unisaidie kuwa baraka kwa watu wako Bwana, kwa vile unatupenda. Wacha sifa na utukufu zikakurudie Mwokozi. In Jesus' holy name we pray. Jambo la kwanza katika mkesha wa siku ya leo, nataka kutoa shukurani kwa Mungu kwa ajili ya kila mmoja wenu yule amekuja. Tena nataka kutoa shukurani zangu kwa huduma hii ya Glorious Joy Church. Nataka kutoa shukurani kwa viongozi wote wale wamekuwa wamesimama na sisi katika huduma hii, washirika wote wale na marafiki wetu wale wamesimama na huduma hii. Haikuwa rahisi to sail through year 2020, haikuwa rahisi, lakini kwa sababu ya imani yenu, kwa sababu ya determination yenu, kwa sababu ya maombi yenu, we are where we are today and we give God all the glory. And my prayer is, sasa mwaka wa 2020 umefika mwisho, tunaingia mwaka wa 2021, ya kwamba Mungu anaachilia neema, neema ya juu zaidi, ili tukaweze kushinda changamoto zote zilizoko mbele yetu. Bwana asifiwe sana. Unajua katika Biblia inatuonyesha ya kwamba every time Mungu aliona jambo, aliita mtumishi wake akampaka mafuta ili akaweze kuwa na uwezo wa kushinda zile changamoto zilikuwa mbele yake. Wakati wowote Mungu alipeana kazi, aliweza kumjaza mtumishi wake Roho Mtakatifu hekima na nguvu ili akaweze kushinda, ili akaweze kufaulu. Nasi tuko hapa siku ya leo ili tuitishe Mungu neema mpya ya kuweza kushinda mwaka wa 2020, because it's a journey, 2021, because it's a journey, it's a journey, it's a journey. Na tunataka kuona huu mwaka kwa njia ya ushindi. Na kama Mungu hatakuwa pamoja nasi, basi itakuwa ni ngumu sana. Bwana asifiwe sana. So let me read this scripture and then I move on. Na ninaamini in the next few minutes tutabarikiwa. Exodus chapter 33. Exodus chapter 33 from verse 12, na tutateremka hivyo. Exodus from chapter 33 from verse 12. Then Moses said to the Lord, "You've been telling me, lead these people, but you have not let me know whom you will send with me. You have said, I know you by name, and you have found favor with me. If you are pleased with me, Teach me your ways so I may know you and continue to find favor with you. Remember that this nation is your people. The Lord replied, my presence will go with you, and I will give you rest. My presence will go with you, and I will give you rest. Musa akianzisha safari ya kuongoza wana Israeli, alikuwa anauliza Mungu, sasa wewe Mungu, ni nani huyu utakaye mutuma aende pamoja nasi ili aweze kutusaidia ama aweze kunisaidia katika hii majukumu mazito umenipatia? Bwana asifiwe sana. Naye Mungu akamjibu akamwambia, uwepo wangu utaandamana na wewe, na ili nikawapatie kitu inaitwa upumzisho. And I will give you rest. When my presence ya Mungu ikiandamana na wewe, utakuwa na amani. Amani kwa afya, amani kwa ndoa, amani kwa maisha, amani kwa ile kazi unafanya. Mungu atakupatia amani. Na ukiwa na amani utakuwa na breakthrough. Ukiwa na amani utaweza kuadvance, utaweza kufaulu. Amani ndio watu wengi wanahitaji. Na Yesu akasema amani huwa tu inapatikana kwake, yeye ndiye mfalme wa amani. Kwa hivyo anapotembea pamoja nasi ama anapotupatia Roho wake awe pamoja nasi, basi atatupa hakikisho ya kwamba tutakuwa na amani. Na hiyo amani tukiwa nayo, hivyo ni kumaanisha ya kwamba hakuna changamoto itakayeweza kutulalia ama kutushinda on the way, kwa sababu uwepo wa Mungu utakuwa pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Then Moses said to him, if your presence does not go with us, then do not send us up from here. Musa alikuwa mtu mwenye hekima na alielewa maisha ya kwamba maisha bila Yesu, maisha bila Mungu, basi hawezi kufaulu. Na ndiposa akamwambia Mungu, basi Bwana, kama wewe basi hautakuwa pamoja nasi, hata usituambie tutoke katika mahala hapa, sababu hatuwezi wewe. And today we are here to confess, to surrender and to acknowledge ya kwamba hakuna mahali tutaenda kama Bwana hatakuwa pamoja nasi. Na tunahitaji uwepo wa Bwana katika maisha yetu. Tunamhitaji mwezi wa Januari, tunamhitaji Februari, tunamhitaji March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Tunamhitaji tarehe ya kwanza mpaka tarehe ya mwisho. Tunamhitaji wiki ya kwanza, tunamhitaji siku ya kwanza, tunamhitaji the very first second, the very first minute, the very first hour. We need God in our lives. Because above everything else, yeye tunamhitaji hata kuliko marafiki ama kuliko watu wengine. Unajua siku kama ya leo watu wamekusanyana katika mahali kwingine. Wengine wakiwa na marafiki zao, wengine wakiwa na watu wa maana, wale wanafikiria ya kwamba tukiwa na huyu tukiruka mwaka basi pengine maisha itakuwa mazuri zaidi. Lakini hebu nikwambie, yule unahitaji katika maisha yako aweze kubadilisha maisha yako yaweze kuwa na utamu, ni Mungu tu peke yake ndiye anaweza kuongeza utamu wa maisha, amani katika maisha, ushindi katika maisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Musa akasema, basi kama hutaenda nasi, basi ututuambie tutoke katika mahala hapa, sababu hatuwezi bila wewe. Bwana asifiwe sana. Verse 16 inasema kwamba how will anyone know that you are pleased with me and with your people unless you go with us? What else will distinguish me and your people from all the other people on the face of the earth? I like that. I like that. Ni nini kingine kinaweza kuleta tofauti yetu na watu wengine? Katika hii dunia tuko na majirani, tuko na watu wa aina yote, hata katika taifa la Kenya. Lakini ni nini Kinaweza kuleta distinction ya kwamba huyu ni mtu wa Mungu naye huyu ni mwana wa Mungu? Ni nini inaweza kuleta hiyo distinction between mtu wa Mungu na mwana wa Mungu? Ni nini hiyo inaweza leta hiyo distinction? Sababu watu wote ni watu wa Mungu, lakini sio watu wote wana wa Mungu. Ni nini kinaweza kuleta hiyo utofauti? Utofauti sio masomo, ama ni masomo wapendwa? Sio pesa, ama ni pesa wapendwa? Sio possession, ama ni possession wapendwa? Sio mali, sio utajiri, hapana. Sababu utakuta ya kwamba hata wale wengine they have the same, hata wale wengine wamesoma, hata wale wengine wamefika huko, hata wale wengine lakini ni nini hiki kinaweza kuleta tofauti? Kile kinaweza kuleta tofauti yako na wamama wengine, tofauti yako na wazee wale wengine, it is the presence of God in your life. Uwepo wa Mungu katika maisha yako, hiyo ndio inaweza kuleta utofauti kati yako na wale watu wengine. Uwepo wa Mungu katika maisha yako. And that's why you see, katika hekima ya Mungu akaweza kuambia mitume ya kwamba nyinyi mjue ya kwamba ni sana msitoke mahala hapa kabla hamjajazwa na Roho Mtakatifu, sababu yeye ndiye aliye Baba aliyewahidia ya kwamba atawatumia msaidizi mwingine kama mimi na atakuwa na nyinyi wakati wote. Bwana asifiwe sana. Yes. So today katika Agano Jipya utakuta ya kwamba what we would call in the presence of God in the Old Testament, sababu presence ya Mungu it was manifested through the Shekinah glory. Shekinah glory, which was the pillar of cloud by day and the pillar of fire by night in the Old Testament. But in the New Testament, it is the Holy Spirit of God in us. The Holy Spirit of God in us. Huyo ndiye anaweza kukufanya uwe tofauti na wale watu wengine, sababu atamanifest nguvu za Mungu, atamanifest matendo ya Mungu, atamanifest uwepo wa Mungu kupitia kwa maisha yako. Kwa hivyo tamani dada yangu, tamani sana ndugu yangu, kumjazwa na Roho Mtakatifu na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yeah, because it's very important. Very important. Yeah. During ibada yetu ya Christmas, nilifurahia sana wakati Mungu alipoanza kutunenea kuhusu a man called Simeon. The Bible speaks about a man called Simeon. Na Biblia inasema katika mji wa Yerusalemu kuliishi mzee mmoja alikuwa anaitwa Simeon. Na Simeoni hakuwa mzee wa kawaida, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba alikuwa mzee amejazwa na Roho Mtakatifu. Na kwa sababu alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu, alielewa nyakati anazoishi na Mungu, na kwa sababu alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alikuwa amemnenea na kumwambia ya kwamba wewe hautakufa kabla macho yako hayajaona mkombozi. Yule ni uahidi. Na basi Biblia inasema ya kwamba siku ile Yesu alipoletwa kwa madhabahu kuwekwa dedication na wazazi wake, siku hiyo naye Simeoni akaongozwa na Roho, kwa sababu alikuwa amejazwa na Roho. Sasa akaongozwa na Roho, sababu wale watu huwa wamejazwa na Roho na wamenyenyekea kwa Roho, huongozwa na Roho Mtakatifu. Basi akaongozwa na Roho, na kwa hivyo he was able to be in the right place at the right time for the right reason. Na wakati Yesu alipo tu akuwa tu analetwa na wazazi wake, akiingizwa kanisani kufanyiwa dedication, Simeon, he was a priest, alikuwa katika mahala pale, na akaweza kumshika yule mtoto na akasema ya kwamba sasa mimi nimeona Mwokozi na macho yangu, kwa sababu alipomuona hakuhitaji any introduction na mtu yeyote atiambiwe ya kwamba huyu ndiye mkombozi. Alijua hata kuliko vile wazazi wake walimjua. Simeoni alijua Yesu hata kuliko vile wazazi wake walimjua, sababu pengine wazazi wake, sababu aliweza hata kuanza kutabiri kuhusu ministry ya Yesu. Bwana asifiwe sana.
Na akasema kwa macho yangu sasa nimeona Mwokozi na macho yangu, na sasa Bwana unaweza nipumzisha kwa amani. Kwa sababu gani? He was a man, mtu amejazwa na Roho, mtu anaongozwa na Roho Mtakatifu, na kwa sababu anaongozwa na Roho Mtakatifu alielekezwa mahali panapo wakati unapofaa, kwa sababu inayofaa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa na sisi tunapoondoka katika hii safari ya 2021, kama kuna kitu tunahitaji above everything else ni tujazwe na Roho Mtakatifu. I'm telling you. And that's why if you look at our calendars, you are going to see the theme, our theme for this year. It is receiving power to advance. Receiving power to advance. Because you cannot be able to advance without power. Before you start advancing, you need power to facilitate, to enable you to be able to advance. And that power is the power of the Holy Ghost. Hizo ni nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, anakupa hekima. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, anakupa hekima. Bwana asifiwe sana. I was reading the Bible in the book of 1 Kings chapter 3 verse 16. Biblia inasema ya kwamba wanawake wawili wakaja mbele ya mfalme Suleimani. Wakaja na wakalete mashtaka mbele ya mfalme Suleimani, na walikuwa wamebeba watoto wawili. Mtoto mmoja amekufa na yule mwingine ako uhai. Na sasa mwingine akaleta mashtaka yake kwa mfalme akasema, sasa mimi tulikuwa tumelala na huyu, huyu tulikuwa tumelala na yeye. My Lord, this woman and I live in the same house. Tunaishi katika nyumba moja. Na mimi nikawa na mtoto. Alafu baada ya mimi kuwa na mtoto, hata yeye akajaliwa akazaa mtoto. Aha, endelea. Alafu akasema ya kwamba baadaye huyu baada ya siku ya tatu akaweza kumulalia mtoto wake usiku na mtoto wake akakufa. Akaamuka akabadilishia mtoto wangu, akachukua mtoto wangu akaniletea mtoto wake yule amekufa. Na sasa anadai mtoto wangu ati ni mtoto wake, naye anataka ati mimi nibebe huyu mtoto wake aliyekufa, na ni yeye alimulalia usiku. Na yule mama mwingine akasema hapana, huyu ndiye mtoto wangu. Na yule mwingine akasema hapana, huyu ndiye mtoto wangu. Naye Suleimani, Biblia inasema ya kwamba kwa sababu Mungu alikuwa amemneemesha hekima. Sababu kwa kama vile nimesema, Roho Mtakatifu akija juu yako anakupa kitu inaitwa hekima. Hekima ya kuweza kutofautisha mambo. Hautaongozwa na msisimuko, hapana, utaongozwa na hekima. Na hekima itakusaidia, itakusaidia ya kwamba wewe hautabadilishiwa urithi wako, hautabadilishiwa hatima yako, hautazuiliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unaona ya kwamba Mfalme Suleimani aliweza kutumia hekima ya Mungu kutatua ile kesi kwa njia iliyokuwa rahisi sana, mpaka watu wote katika taifa mzima wa Israeli wakashangaa na wakasema ya kwamba hiyo hekima yule kijana Suleimani ametumia sio hekima ya kawaida, ni hekima imetokana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini tazama, bila hiyo hekima kuna mama angenyang'anywa urithi wake, kuna mama angenyang'anywa haki yake, kuna mama angenyang'anywa hatima yake, kuna mtoto angechukuliwa atolewe kwa mama yake aende akalelewe na mtu mwingine sio mama yake, aende akanyonyeshwe na mwanamke mwingine na sio mama yake. Hata yeye angenyimwa haki zake bila ile hekima kutumika. Hekima tunahitaji, nayo hii hekima tutaipata tukiwa tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. And that's why it's very important to have the Holy Spirit of God, sababu hatutaongozwa na msisimuko, hatutaongozwa ati na msisimuko ati tulisikia ati tulifanya nini. Hapana, tutakuwa tunaongozwa na ukweli.
The whole truth. Yesu akasema Roho wa Bwana akikuja atawaongoza kwa ukweli wote, sio misisimuko, hapana, the whole truth. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. It's a journey, it's a journey. Hii safari inahitaji jambo la kwanza, mtu atafute Mungu amjaze na Roho Mtakatifu. As we are saying in our theme this year, ya kwamba we need power to advance. We need power to advance. Power to enable us to advance. Mitume wakaambiwa kwamba msitoke hapa mpaka mpokee nguvu. Sababu bila hiyo nguvu hakuna mahali mtaenda. Mtaruka ruka na misisimuko na mtaenda mbali. Lakini Roho wa Bwana akiwa juu yenu mtafaulu. Bwana asifiwe sana. Verse 16. How will anyone know that you are pleased with me and with your people unless you go with us? What else will distinguish me and your people from the rest of the people on the face of the earth? Presence ya Mungu ama Roho Mtakatifu akiwa juu yetu atafanya tuwe tofauti na wale watu wengine. Atafanya tuwe tofauti kabisa kabisa, kwa sababu Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu atamanifest Mungu, matendo ya Mungu katika maisha yetu. Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, sababu anaweza ingia ndani ya mtu. Pepo inaweza ingia ndani ya mtu, lakini ikiingia ndani ya mtu inakuwa manifested na mambo yasiyo ya kiungu. Hata yale maneno anaongea unasikia hapo hakuna uungu. Hiyo maneno sio ya kiungu. Yale mambo anafikiria, yale mambo anapanga, that is manifestation. Manifestation. Sababu mtu huwa ana manifest kile kiko ndani yako. Mtu sio sura, mtu sio mwili, hapana. Mtu ni kile kiliko ndani yako. If you have the Spirit of God, basi you can manifest mambo ya kiungu ndani yako. If you have anything else, then it will be kulingana na kile kiko ndani yako. Bwana asifiwe sana. And that's what brings the distinction. Brings the distinction. Verse 18, Musa akamwambia Mungu, now show me your glory. Huh? Show me your glory. Nionyeshe utukufu wako. Jambo la kwanza alimwambia kwamba unifunze njia zako, nizijue ili tuweze kuandamana na wewe. Because Moses understood this is a journey. Na kama tutapelekana na Mungu lazima nimujue, lazima nijue njia zake. Na basi kama tutapelekana na Mungu ninahitaji nione utukufu wake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hakuna kitu kizuri kama kutembea na Mungu. David said, I was young, nilikuwa kakijana. Now I'm an old man. I've never seen the righteous being forsaken or their children begging for bread. Sijawahi kuona wale wenye haki wakiweza kuachiliwa ama watoto wao wakiomba mkate. Na hiyo ni safari nimetembea. Ni Daudi anashuhudia kutoka alipokuwa kakijana kadogo. Anasema sasa mimi ni mzee, I am now an old man. Na nimeona katika maisha yangu uaminifu wa Bwana. I've walked with God. I've walked with God. Nimeona uaminifu wa Bwana tangu nilipokuwa kijana mdogo. Nimeshuhudia uaminifu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. And that's why you see him saying, akiwa basi mchungaji wangu sitapungukiwa na chochote, kwa sababu yeye ananipeleka katika mahali kuna majani yaliyo mabichi, maji yaliyo matulivu. Chochote ninachohitaji katika hii maisha na yale maisha yatakayekuja tayari nimeipata ndani ya Kristo. Yeye anafufua moyo wangu na ananiongoza na njia za utakatifu ili jina lake litukuke. Na ingawa naweza kupitia katika bonde la mauti, Siwezi kuogopa sababu uwepo wake, presence yake iko pamoja nami. Bwana asifiwe sana. Alafu anaendelea na kusema ya kwamba wewe Bwana unaniandalia meza hata mbele ya watesi wangu. Watesi ni wale watu wanayekuchukia. Watesi ni wale watu wanayekupinga. Watesi ni wale watu hawakupendi. Wale wanakuwazia mabaya na kukupangia mabaya. Daudi akasema Bwana huwa anakuandalia meza mbele yao na anakujazia kikombe cha baraka wakiona na macho yao, na hawezi kuzuia. Sababu Mungu akisema atakubariki, kweli atakubariki. Yeye haendagi kuuliza mashauri kwa mama fulani ama kwa ndugu fulani kama atakubariki ama hatakubariki. Mungu akiamua atakubariki, atakubariki. Na wasipende watajionea na mambo yao, wewe ukiinuliwa na Bwana. Unaponyenyekea Mungu, wale wanayekuchukia, watesi wako, basi wapende wasipende wataendelea kuona wewe ukibarikiwa. Sababu Mungu haendagi kuuliza mashauri kwao kama wanataka ubarikiwe ama usibarikiwe. Hapana. Haitegemei wale, inategemea wewe na inategemea ule uhusiano uko nayo na ule Mungu. Ile relationship uko nayo na Mungu, ile relationship una cultivate kati yako na Mungu ndio ina determine vile Mungu anavyoendelea kukubariki. Anasema ananiandalia meza, ananijapaka mafuta, ananijazia kikombe cha baraka mpaka kinafurika. Na kweli amesema neema na fadhili zake zitakuwa pamoja nami kutoka Januari mpaka Disemba, hazitaniwasha maisha yangu yote. Bwana asifiwe sana. Neema na fadhili za Bwana hazitaniwacha maisha yangu yote. Akamalizia akasema, nami nitamtumikia huyu Bwana kutoka mwanzo mpaka mwisho. Haleluya. Bwana asifiwe sana. This is a good journey. This is a good journey. Na kabla sasa hatujaingia kwa kuanza hii safari, in a few minutes tutakuwa tunaanza hii safari ya 2021. Lazima tuwe na shukurani ya kwa vile uaminifu wa Mungu katika 2020. Unajua katika Deuteronomy chapter 8 verse 4, Deuteronomy chapter 8 verse 4, kuna mambo Mungu pale aliweza kuwanenea Wanaisraeli. Deuteronomy chapter 8 verse 4. Akawaambia kwa nini aliwaachilia wakutane na majaribio. Sababu watu wengi wanauliza kwa nini? Kwa nini Mungu akaachilia tukutane na mambo mazito namna hiyo katika mwaka wa 2020? Kwa nini ukaachilia? Hebu enda kutoka verse 3, rudi pengine verse 3 ndio tuweze kupata ule ujumbe vizuri. Tuone kwa nini. Enda verse 2, enda verse 2. Remember how the Lord your God led you all the way in the desert these 40 years to humble you and to test you in order to know what is in your heart, whether or not you would keep his commandments. Kwa hivyo Mungu alikuwa ameamua kupitishia wale watu kwa jangwa. Hiyo safari walichukua ya miaka 40, wangeichukua na less than 30 days kutoka Misri kufika mpaka Canaan. Wangeichukua pengine na 30 days, polepole tu, na watoke Misri waingie Canaan. Lakini katika hekima ya Mungu akaona ya kwamba hawa watu nikiwafanya transfer kutoka Misri waingize katika Canaan, hawatanielewa, hawatanijua na hatutakuwa na relationship na wale watu. Kumbuka hata wakati walipokuwa jangwani walikuwa wanamwambia Musa, enda, enda wewe kwa huyo Mungu wako, ulilie kwa huyo Mungu wako, Umwambie na akikwambia na wewe ukuje utuambie. They had no relationship. Walikuwa namjua Mungu kama Mungu wa Musa. Sasa Mungu akaelewa ya kwamba hao watu nikiwachukulia, fanya transfer hivi, niwatole Misri, niwaingize Kanaan, hatutakuwa na uhusiano, hawatanijua. So akaamua ya kwamba ile jambo nzuri ni kuwapitishia jangwani. Jangwani. Hapo ndipo akawaingiza jangwani miaka 40 ndio waweze kumjua, na katika mioyo yao akaweze kuitairisha, kuwatairisha maruithio ngoro ciao, ndio waweze kumjua Mungu na kumtii. Bwana asifiwe sana. Basi verse 3 akasema, he humbled you, causing you to hunger and then feeding you with manna. Mungu akafanya wanyenyekee, wawe wapatwe na njaa, but at the same time he provided divine food. Which neither of you or your fathers are known, to teach you that man does not live on bread alone, but by every word that comes from the mouth of the Lord. Ili ni Mungu akaweza kuwafunza ya kwamba mtu hataweza kuishi kwa mkate peke yake, lakini anaweza kuishi kwa neno lolote linalotoka katika kinywani kwa Bwana. Akaendelea na kuwaeleza hapo verse 4 ya kwamba throughout the wilderness hata nguo zao hazikuweza kuraruka. Zile nguo walitoka nazo Misri, after 40 years they were as good as new. Na hata kama mwili wako mtu alitoka na nguo Misri, mwili yake ikaanza kujaza jaza, basi nayo nguo inaanza kujaza jaza. Mwili pengine ikiwa ndogo ndogo, nayo nguo inaanza kushiriki hivyo hivyo. Kiatu mguu yake ikinenepa, kiatu nayo inaanza kupanuka. Ikiwa ndogo kinaanza kurudi nyuma. Hivyo that's how God dealt with these people. Miguu yao haikufiba. For those 40 days, for those 40 years. Na hiyo yote Mungu alikuwa na lengo ili through those experiences wakaweze kumjua, wakaweze kujua ya kwamba we have a God in heaven. We have a God in heaven. Kwa sababu gani? For the last 40 years hatujalima, hatujatumia mshahara yetu. We don't depend on our salary, we don't depend on our income or the profit or the harvest from our shamba. For the last 40 years, we and our children have relied on the word of God, which he commanded the sky to bring forth the bread every 6 days, every week. They were taught to rely on the word of God. Wajue kutegemea neno la Bwana. Mungu akaachilia wapatwe na maadui, alafu Mungu akawashindania kwa maadui. Mungu akaachilia wakutane na nyoka za moto, alafu akawapatia suluhisho. The Bible says ya kwamba wakati nyoka za moto zilikuja, akawaambia kwamba, akaambia Musa atengeneze nyoka la shaba likaweze kuwekwa pale, na yule yeyote atakayeumwa na hizi nyoka anaangalia ile nyoka na atapona. Ndio awafunze kuwa na imani na maneno yake. Hawakuwa wanaponyeshwa na ile nyoka ya shaba, hapana. Kile kilikuwa kinawaponyesha ni kunyenyekea na kutii neno la Bwana, ya kwamba yule atakayeumwa aangalie nyoka la shaba, kutii neno la Bwana. Hata ingawa kwa wanasayansi ilikuwa inaonekana ni ujinga, kwa wasomi ilikuwa kama ujinga na upuzi, lakini kwa Mungu ni imani ni hekima ya Mungu. Imani, it is the wisdom of God. Na wale wote walipoangalia ile nyoka ya shaba waliweza kupona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa haya mambo yote na mengi Mungu akawafanya wawe na kiu sana.
Alafu akamwambia Musa, enda unenee ile jiwe iwapatie maji. Akaenda akanenea jiwe, jiwe ikaanza kuwapatia maji. Haya, all those lessons na zingine nyingi sana, kwa sababu hata mahali walipofika katika bahari ya Shamu, Biblia inasema ya kwamba Mungu akawaambia ya kwamba Musa anenee bahari ili ikaweze kuwatengenezea njia, na ikafanya hivyo. Wakafika Jericho, akawafunza kuzunguka mara sita, mara moja kila siku sita na siku ya saba mara saba. Na wakati walipofanya na kutii kulingana na vile walikuwa wameagizwa, Mungu akawapatia ushindi mkubwa. Haya yote Mungu alikuwa anataka kuwafunza kutii neno lake, kulisikia na kulitii neno lake. Because the blessing, God, then our salvation is not complicated, it's very simple. If you hear my word and obey, these blessings will follow you and even overtake you and cause you to be elevated even beyond the other nations. Bwana asifiwe sana. That is the journey. I'm talking about the journey of walking with God. Walking with God. Ndio ujue ya kwamba hata ukiingia katika mwaka wa 2021, what is God expecting? You listen and obey. Because salvation is so simple, so simple. It's only your friends who complicate salvation. But salvation is so simple. Just listen and obey what God has commanded. You be blessed. You be lifted up above the nations. God will fight your battles. God will bless you in the city. He will bless you in the land. When you go out, when you come in, you'll be blessed. So simple, so simple. The journey of walking with God. Journey of walking with God. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So I'm saying, jambo la kwanza na muhimu sana ni ya kwamba tuwe na shukurani mahali Mungu ametutoa. Ni kweli tumekutana na changamoto nyingi na mzito katika 2020. Mamilioni ya watu wamekufa dunia mzima. Millions. Some countries are counting millions of their citizens have died prematurely. Some nations have counted over hundreds of millions of people who have gotten sick. Unajua, unaelewa na umesikia hata kwa runinga ya kwamba mtu akigonjeka corona, akiwekwa kwa ICU wa.